Alexander TV for professional update.
Yeah, yani bonge la toto napendaga mideko kifani chuchu dede. Bwana, inakuwaje? Mimi kwa majina naitwa Danny Brown toka The CRK Family. Ni kwamba tu mimi ni msanii mmoja wapo ambaye nafuatilia sana TV ya Alexander.
Yes, bari mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe KA4G. Leo tutapiga mastori na Buga Boy au kipenza kumuita Dogo Follow. Kwa kachonjo kupata vitu vikali na vinono kutoka Alexander TV Online. Mambo vipi bro?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Mishe vipi?
Poa tu.
Hivi ningependa kujua jina lako kamili. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Galile.
Galile. Una miaka mingapi kwa sasa hivi?
8.
Sasa vipi maendeleo yako ya kimuziki ikoje?
Po sawa tu.
So dakta.
Ndio.
Naona umechomoka na iPad fulani hivi macho matatu kwa nyuma huko.
Ndio.
Da. Swaga sana hizo.
Swaga.
Hivi shingapi hii simu ulichukua?
1,000,000.
1,000,000.
Walinipa kama zawadi.
Kweli kabisa.
Ndio.
Walikupa zawadi kupitia nini au kwa kazi zako unazozifanya watu walikupongeza au inakuwaje?
Nilipiga mwimbo ile wanabeobe wakanitumia hii zawadi.
Wakutumia zawadi. Ukamwingia market ununue simu hiyo hapo.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Sasa kwa sasa hivi una nyimbo ngapi kwenye studio?
Na nyimbo kama tatu hivi, kama ngapi?
Kama tatu hivi. Vipi? Unaweza kutuonyesha kidogo ya wimbo mmoja tu?
Moja.
Yes.
Sa ndio.
Okay.
Baba mama nguzo yangu mie, kuzaa kulea kazi kubwa nyie, napambana vae nile mie.
Asante sana, asante sana mtazamaji wa Alexander TV Online. Unaona talent imelala hapa. Baba mama nguzo yangu nyie. Da, hivi idea ilitokana na nini babangu?
Idea yetu ilitokana watu wengi wanaimba mama tu, sisi tukaona tuimbe mama baba.
Mama baba. Da, voko kali sana hizo bro.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Hivi kwenye mazoezi yenu kule nani waga anakuongoza? Yani pita hivi pita hivi au una mwalimu kule?
Ndio, na mwalimu
Anaitwa nani?
anaitwa Last.
Last. Ndio anakuongoza.
Ndio. Ndio.
Da. Yani shout out sana kwa Last, anajua kumfunda. Alafu siku zijazo na imani atakuwa mtu mkubwa sana kwa sababu kwa umri wake huu na voko zake anazoipiga ni kali sana. So hongera sana kiongozi.
Asante.
Okay? Kwanza kwa sasa hivi umeishia wapi kwenye elimu?
Elimu.
Yes.
Hapa niko darasa la pili.
Darasa la pili.
Ndio.
Lakini before tulipiga story, Brother Alexander alipiga story na wewe ukasema kuko darasa la pili. Vipi ulifeli au?
Sikufeli.
Ila
Ila haikuwa ya kupanda.
haikuwa kupanda.
Ndio.
Ila ulipata.
Ndio.
Hivi nyumbani hawakusumbui, sijui wewe ni mwanafunzi na tena unajiingiza kwenye masuala ya muziki?
Hawanisumbue.
Wanakupongeza tu.
Ndio.
Okay, tofauti na muziki, unahisi ni kipaji gani chengine ambacho unacho?
Nina kipaji cha mpira.
Mpira pia unaweza?
Ndio.
Goli unakanyaga vizuri.
Ndio.
Da, hivi unategemea uje uwe nani hapo baadaye?
Ronaldo.
Kwa upande wa muziki uje uwe nani?
Msanii mkubwa tu.
Msanii mkubwa tu.
Ndio.
Kama nani hapa kwetu?
Kama Folo.
Kama Follow. Yes, unamkubali Follow sana.
Ndio.
Da, kabisa yani. Tofauti na wana Beba, tujaona ngoma nyingine ambayo umepiga na Follow Bugatti?
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Ndio.
Hivi babako anaishi wapi?
Anaishi Marekani.
Marekani.
Ndio.
Hivi unahisi babako alipokeaje taarifa ya mwanae kuimba mziki na wakati umri bado mdogo?
Walimwambia aniache tu hivyo nianze kuimba imba.
Walimwambia kuacha.
Ndio.
Lakini kula alipo alipaniki sana, akasema hapana mwanangu sitaki aimbe mziki, endelee na shule kama kawaida tu, eh? Mambo kama nayo yakutokea.
Ndio, alisema nianze piga shule asubuhi, muziki jioni.
Okay.
Ndio.
Ila ujitahidi sana usifeli na shule.
Ndio.
Da. Hongera sana kiongozi.
Asante.
Hivi kwa sasa hivi umesimamia upande gani kwenye mziki?
Tu Commercial Music.
Commercial Music.
Ndio.
Da, naona Commercial Music wanazidi kufunda vizuri.
Ndio.
Yes, mbona mpo kimya sana muda mrefu bro? Kulikoni?
Management inayumba.
Unaimba sana.
Ndio.
Vipi, ulisema baba yako huko Marekani, kwa nini asikusupport kwa kazi zako?
Kuna maisha ya kawaida na kuna maisha ya kikazi.
Da, kwa anakusupport kwenye mambo ya nyumbani kama kimavazi nini?
Ndio, ananisapoti.
Hivi ushawahi kushauriwa kule Commercial Music, achana shule tuendelee na muziki?
Hapana.
Wanakushauri soma sana.
Ndio.
Da. Hivi unahisi ni pasenti gani ambazo wanakuwa na kupatia kule au ni asilimia ngapi ambayo wanakuwa nakupatia kule Commercial Music ili usome na huku uache kusoma?
Wananiambiaga tu nisome tu.
Usome tu.
Na muziki niipige.
Ni upige.
Ndio.
Hivi unahisi muziki ni kipaji chako?
Ndio.
Naona na mimi kabisa, kwa sababu kwa hizo vocal na kubali muziki ni kipaji chako. So labda kuna lolote ambao ungependa kuambia mashabiki zako kama neno la mwisho?
Nawaambia tu waendelee kunishabikia. Ndio, waendelee kunisapoti.
Waendelee kusupport kwa kazi zako.
Ndio.
Okay. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tuliupiga mwingi na Buga Boy aka Dogo Follow. Anasema zidini kumsupport tu kwenye kazi zake hizi. Anajua support yenu ndio nguvu yake yeye. Ana vocal kali sana, ila support yenu inahitajika sana. Behind camera niko director Pichen, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.